Ushindwe. Ushindwe. Wewe ushindwe.
Hebu kuja.
Shindwe.
Wa?
Pepo mchafu wewe. Shindwe katika jina la Yesu, uniwezi.
Wewe.
Tuko na kinga pia sisi. Ushindwe, uniwezi.
Eh? Bro, unajaribu kufanya nini jamani?
Unajifanya hapo ati sijui ni shindwe, ushindwe.
Ah.
Pepo mchafu, shindwe, shindwe. Shindwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Wewe.
Ushindwe.
Ni nini unajaribu bro?
Wewe. Wewe. Wewe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Oh, hamniwezi nyinyi.
Ibilisi wewe mchafu.
Nyinyi hamniwezi.
Hatukuwezi nini? Ushindwe.
Hatukuwezi.
Hamniwezi nyinyi.
Mpaka utoe hata utoe trouser
Ushindwe.
Hamniwezi nyinyi.
basi. Toa tu mpaka trouser basi.
Nyinyi hamniwezi. Nyinyi hamniwezi.
Ushindwe.
Wewe.
Shindwe.
Wewe.
Katika jina la Yesu.
Wa?
Ushindwe.
Migado, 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 migado.
Shindwe.
Bro, mtu anaweza kuangalia hivi afikirie ni mtu wa nini, lakini wewe ni mtu sana.
Babu migado, migado. Hautaniangusha. Migado.
Ushindwe katika jina la Yesu. Uniwezi mimi.
Bwana Omar.
Migado, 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 migado. Babu, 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 babu.
Shindwe.
Babu, migado. Hautaniangusha. Haujawahi niangusha. Haujawahi niangusha. Babu.
Bwana Omar.
Shindwe.
Naona unamjaribu mtoto wangu. Naona unamjaribu mtoto wangu
Babu, babu.
ambazo unajaribu kuzifanya.
Migado, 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 migado. Pokni vitaga, pokni vitaga, pokni vitaga, pokni juangaga, pokni juangaga.
Tayaona mengi, tayaona mengi,
Seperti kudi mengan metembea hadi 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 pokni vitaga, pokni vitaga.
tayaona mengi.
Pokni vitaga, pokni vitaga.
Wewe ulikuwa umeolewa na mchawi na hujui.
Ini pokni vitaga.
Gidi, hata mimi siamini macho yangu wallahi. Ngai.
Ama umeenda macho ndio alikuwa
Atembe, atembe, atembe,
Pete ambayo
mchawi.
atembe, atembe.
ulivalishwa iko wapi?
Atembe, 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 atembe.
Pete ambayo wewe ulivalishwa iko wapi?
Hiyo ndio alivalishwa na
Pokni vitaga.
Shindwe.
Hey.
Ushindwe, uniwezi.
Jamani, mnafanya hata huyu wa kutoka Mombasa anashindwa nini hizi jameni?
Kijana, kijana Omar,
Ushindwe. Ushindwe.
We?
kijana Omar, umejaribu kubaya, sio jinsi unavyofikiria.
Ushindwe.
Umejaribu kubaya, sio jinsi unavyofikiria,
Uniwezi.
sio jinsi unavyofikiria. Kwa sasa naomba ukanisalimie na mkono wako. Naomba unisalimie tu na mkono wako. Naomba unisalimie na mkono wako. Kwa sasa Bwana Omar, yote ambayo ulikuwa unayatenda gizani yamejitoa into light.
Nini?
Ushindwe.
Nini?
Yote yaliyokuwa yanafanyika gizani
Nini?
Direct hebu kuja.
yamejileta into light.
Nini?
Na wakati tunaambiwa ya kwamba chochote kilichofanyika gizani mwishowe kitajileta into light.
Nini?
Naomba mkono wako na hizi pete ambazo umezivaa. Tafadhali. Sina shida yoyote nawe, naomba mkono wako. Naona ukijaribu kuongea na miungu zako, naona ukijaribu kuongea na miungu zako.
Direct hebu kuja, hii pete inakaa aje?
Ningependa kuelewa hizi miungu zako, mbona kwa sasa hivi wanakufeli? Mbona kwa sasa hivi wanakufeli? Naomba unishike na mkono wako. Naomba unishike na mkono wako. Naomba unishike na mkono wako.
Shindwe.
Naomba tu unishike na mkono wako.
Aro.
Mkono tu, sitaki jambo lingine. Naomba unishike na mkono wako. Kwanza ninataka haswa hizi pete ambazo umezivaa mwenyewe. Naomba mkono wako. Imekuwaje sasa hivi?
Shindwe.
Ara.
Hakuna. Hakuna, nyinyi hamnijui.
Nyinyi hamnijui.
Shindwe.
Nyinyi hamnijui.
Rudi hapa. Rudi hapa kwanza.
Nyinyi hamnijui nyinyi.
Sasa hatukujui aje, rudi hapa kwanza.
Nyinyi hamnijui. Hakuna. Hakuna.
Rudi hapa kwanza. Wacha.
Hakuna. Nyinyi hamnijui. Hakuna.
Ah, bro, kuja kwanza. Wacha story ya tukujui. Si saa hii ulikuwa unasema sijui yo.
Nyinyi hamnijui.
Kuja kwanza. Kuja. Hakuna haja nini. Kuja kwanza turudi. Kuja turudi. Kuja turudi.
Ah.
Kuja turudi. Kuja turudi huko. Si umesema daktari kujeni huko.
Nyinyi hamnijui.
Hmm? Si, saa hii umetoka kusema pia ati wewe ni mtu mbadi. Wewe ni mtu mbaya.
Hakuna.
Hmm?
Hakuna. Nyinyi.
Saa hii umetoka kusema wewe ni mtu mbaya.
Nyinyi.
Hizi manini direct mulika hizi nini mapete za huyu jamaa.
Nyinyi.
Hmm? Bwanako ndio huyu. Kwani pia huyu unaanza kuongoroka unakuvuta kichwa.
Ah, shindwe. Mimi hata nashangaa hizi ni vitu gani?
Unamsaidia kujikuna.
Hakuna.
Nashangaa hizi ni vitu gani? Huyu ndo mtu gani?
Wa?
We ushindwe hapo utoboi.
Mimi naweza taka venye alikuwa na kiburi aseme ukweli.
No. Hakuna.
Daktari, fanya huyu mtu aseme ukweli ama turudi kwenye tulikuwa huko.
Hakuna.
Kijana Omar, kijana Omar, bado miungu yako haijakusaidia, bado miungu yako haijakusaidia mahali tupo kwa sasa.
Hakuna.
Hakuna nini. Hu tayari kunena ukweli haswa kilichotokea.
Hakuna. Hakuna.
Mary, huyu ndiye aliyekuwa bwanako.
Hakuna.
Hakika umeona chochote ama yale aliyokuwa ameyaingiza ama amefanya uwe mke wake.
Hakuna.
Daktari, mimi nataka tu mali yangu. Uwe wazimu usiwe wazimu, upuruke kichwa, kitu nataka ni mali yangu. Daktari nisaidie tu mimi, huyu mtu, hebu ona, mimi tu mali yangu,
Ndio. Kijana Omar,
nataka tu mali yangu.
kijana Omar, naomba unisikize. Huko tayari kuongea na mimi ama bado?
Ongea na kusikia. Ah, wacha kunishika.
Uko tayari kuongea na mimi ama bado? Naomba unipe mkono wako. Hizi ndizo nguvu ambazo uliziekwa, vitu ambazo uliweza kupewa, ndiposa mambo na love yeyote ambaye atayeingia ama mtakayekuwa na uhusiano naye uweze kumvuruga, uweze kumvurutusha, uweze kupata. Hakuna jambo lingine ambalo mtu anafikiria tu jambo moja.
So ndio maana hii nataka kufanana na hiyo daktari.
Ndiyo, asanti, asanti.
So sasa hiyo alipewa ya nini hiyo?
Na hii ni ajili ya mapenzi. Yoyote ambaye atayekubaliana naye ama wataokuwa katika mahusiano atamvuruga, lakini hakuna siku hata moja atawahi jua ukweli. Hata ambaye unamuita nimekwambia ni kazini yako, ako tu katika hiyo hali, si eti ya kwamba ako pale kwa ajili ya mapenzi. Ni jambo tu moja zaidi, si eti ya kwamba huyo ndio alikuwa bibi ama ni wewe ulikuwa bibi wa kwanza. Naona kuna bibi ambao waliweza kuwa na kwa njia moja au nyingine wakaweza kujiondoa kwa sababu hawakuwa na yale aliyokuwa anadhaminia. Chanzo chako ama benefit yako ni wakati ambapo uliweza kupata nafasi ukaenda upande wa Ujerumani. Hapo ndipo alipochukua nafasi, hapo ndipo alipochukua na akapata zile nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Pesa hata ukiambiwa nini ilikuwa inatumwa, ulikuwa unaifanya yote. Haya yote ni idhinisho ya hizi vitu. Na zaidi kijana mwenyewe ameingililiwa na mambo ya Inaitwa ushirikina zaidi, kwa sababu vitu zote ambazo anazozifanya zote zinaashiriana na ushirikina. Yote anayokuwa anayafanya sio chochote anachokifanya yeye mwenyewe ni mambo yanayoashiriana na ushirikina, na kuna mambo zaidi.
Hivyo niliuziwa mtoto na mshirikina. Labda hata Mungu alifanya tu kumuokoa kuja kwangu, maana angekuwa amemtoa hata kafara.
Ndiposa ndio hakika ni kwamba mambo yote yanafanyikanga kwa sababu kuuziwa ule mtoto ilikuwa tu mipango ya Mungu. Kuuziwa ule mtoto ilikuwa mipango ya Mungu, kwa sababu anavyosema ya kwamba mtoto alienda akatokomea alikotokomea, hiyo ndio ilikuwa ajenda. Hivyo Farha, ulikuja sana na Mungu alikutumia kuwa msaidizi kwa yule kijana, kuwa msaidizi kwa yule mtoto.
Ndio. Maana niambia sasa mtoto wangu hata angekuwa wapi.
Unanielewa? Ndio, kwa sababu
Lakini Mungu alikuwa na kusudi aanguke mikononi mwa Farha.
Ni kweli.
Ndio mimi nikuje nimpate akiwa salama.
Hayo yote unayoyasema ni kweli.
Ndio.
Sasa hela zangu nitapata kweli, daktari?
Hayo yote.
Mimi hata akupee hela zako, anipee mali zangu, mi I don't care kuwa wazimu asikuwe wazimu.
Ndio.
Aendelee na vitu zake asiendelee, because I don't care about anything. Yeye anipee tu mali yangu. Pesa zangu zenye nimetafuta hiyo miaka 6 anipatie.
Kijana, nataka nikueleze ya kwamba hakuna jambo lisilo na mwisho.
Mi kitu yenye naweza request daktari aseme ukweli.
Ndio.
Hizo vitu zenye ameshinda hapa akisema oh, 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 aseme ukweli.
Tunafika hapo. Kijana, nataka uelewe ya kwamba hakuna jambo lisilo na mwisho, na natumai yote hii ndio ilikuwa siku. Kihini cha leo au kielewi, lakini leo ndio ilikuwa siku. Hivyo Bwana Omar,
Naam.
nitaanzia mbali na nitaanzia kutoka kwa mama mzazi ambaye alikuwa Mama Ndunge. Ulishirikishwa ama ulikuwa mshiriki mkuu katika kifo chake? Naomba uongee. Najua ni ngumu, lakini hiyo ndio nafasi tu umepewa ndiposa ukaweze kukiri yale. Tafadhali. Ulikuwa mshiriki mkuu katika kifo cha yule mama?
Ndiyo.
Asante. Asante.
Wa.
Asante. Naomba Ndunge utulie, naomba utulie kwanza, naomba utulie. Zaidi ya kuwa mshirika mkuu, wewe mwenyewe ulikuwa unajua hakika baba ya Ndunge yuko hali mahututi. Kuna usaidizi wowote ambao uliweza kumpea? Ni swali kwako Mr. Omar. Kuna usaidizi wowote ambao uliweza kumpea?
Mi daktari, kuna kitu moja nataka kurequest.
Ndio, tafadhali.
Nataka tutoke hapa tuende ile place tulikuwa tumekaa atuelezee story vizuri. So fanye tu akuwe na hiyo nguvu na akili ya kutoka hapa kwenda mpaka huko.
The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wake up. Simama twende. Simama twende.
Simama bro.
Mleteni twende. Twende tuwe na kikao pale.
Usifunge, usifunge.
Kwa kila jambo huwa naambia watu ya kwamba katika hii dunia mambo ni mengi ambayo huwa yanafanyika. Zaidi watu ambao tunaweza wadhaminia ni wa kweli, utapata ndio wanataka kutuangamiza, kwa sababu kama hili kesi, huyu ni baba mtoto hakika, mtoto ambaye anamjua zaidi, mbona aweze kuwa na hiyo roho ya kwamba ataangamiza familia, ataangamiza hadi mtoto? Hiyo hutu, ama watu walipeleka utu wapi jameni? Watu walipeleka utu wapi jameni? Sababu hayo ni mambo ya kukera, hayo ni mambo ya kukera. Bwana Omar, naomba utulie, naomba mtulie, naomba pia Mary mkae chini.
Naomba pia Mary mkae chini, unaweza kaa mahali popote pale. Hii ndio nafasi yako ya kujinena kama nilivyokuwa nimekuuliza Bwana Omar. Kwa sasa unaweza mtambua Farha. Unamjua Farha? Unamjua Farha?
Namjua.
Asante. Farha ni business gani ama ni kazi ni jambo gani ambalo mlikuwa mnafanya na yeye? Mr. Omar, na kuongelesha.
Siwezi eleza sahi.
Hauwezi eleza, lakini unajielewa vizuri ya kwamba biashara ilikuwa kuhusu mtoto.
Yeah.
Okay. Uko tayari kumrudishia haki yake kuhusiana na mtoto? Sababu already sasa hivi mtoto hako mikononi mwa mamake ambaye ni Mary.
Haitakuwa vigumu.
Mimi daktari naona huyu mtu ako na kiburi. Ama unaona aje?
Eh.
Mimi naona ako na kiburi, so kama hataki kuongea, kama hajisikii kuongea, tunaweza achana naye. Tupea ghadhabu, kuachana naye, aendelee tu kuteseka.
Juu hataki kuadmit ukweli.
Mpaka time yenye atakuja kuadmit, aongee, aamue kuongea ukweli.
Mnataka nifanye nini? Mnachokisema
Pea yeye zawadi. Sababu unajua mimi nimefikiria after nimesema kuwe arudi hali yake ya kawaida atakuja kuongea, but bado anaonekana ako na kiburi.
Mr. Omar.
Naam.